Mara kadhaa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi amekuwa anasisitiza kuhusu wananchi wanaopatiwa mikopo kupitia taasisi ya serikali ambayo inajihusisha na uwezeshaji ZEA, kuhakikisha kwamba pindi wanapatiwa mikopo hiyo wahakikishe kwamba wanarudishwa. Taasisi hiyo ya serikali inayojihusisha na utoaji wa mikopo imetoa elimu na matamko mbalimbali kuhusu wananchi ambao wenye tabia za kuchukua mikopo na kisha kuleta ugumu kwenye marejesho. Hafla hiyo imekuja mara baada ya wananchi wa jimbo hili kupatiwa mikopo na mbunge wa jimbo hili, na kabla kupatiwa mikopo hiyo ulikuwa ni muda wa kuwanoa wananchi hao kabla kupatiwa mikopo hiyo. Ripoti za AyoTV pamoja na millardayo.com hapa Zanzibar. Mimi naitwa Saitizday.
Wengi hawarejeshi hii mikopo kutokana na hiyo nadharia ya kwamba hizi ni fedha za serikali. Kwa hiyo tumo katika kuwapa elimu waondokane na huo mtazamo kwamba hizi ni pesa za serikali, lazima watu wote waweze kulipa ili wenzao waweze kupata, iwafaidishe vizazi na vizazi. Tukiua leo fursa tunazikwamisha na wengine watalalamika. Ndio hizo lawama zinazoenda kwamba kuna urasimu, kuna kitu gani. Sio urasimu, ni taratibu tu zikifuatwa mikopo unaweza kufaidika nayo. Lakini kuna wengine biashara zao ni ndogo na wanarejesha kwa wakati. Kwa hiyo ule ni mtazamo, kulipa ni ile uamuzi wako mwenyewe, fikra yako ulionayo. Kwa hiyo na sisi tunajitahidi kuwaelimisha kuweza kulipa kwa wakati, vile vile tunachukua hatua stahiki. Lakini hatua zetu kulingana kwamba hii ni kuwawezesha wananchi kiuchumi, tunakwenda katika hatua za awali za taratibu. Ikishindikana ndio tunachukua zile hatua ambazo zipo kisheria.
Mtaji mie biashara nachukua kuanzia milioni 1.5. Milioni 1.5 mie ninakuja na kuku 100. Kwenye kuku wangu 100, kila kuku mie namnunua 15,000 Tanga. Nikifika naye hapa Zanzibar kwa mnadani namuuza mpaka 30. Kwa hiyo kwenye milioni 1.5 napata milioni 3. Sasa kwenye milioni 3 mimi nikitoa ushuru, nikitoa amount yangu niloenda nayo, faida napata kwenye milioni 1,200,000 naipata. Sasa kwenye mwezi nikipiga tripu zangu 3, naamini sitaki hata serikali niajiri.
Sisi tulianza kukopa mikopo, tuliomba mikopo kusema kweli miaka mingi hatukupata. Tumejaza fomu, tumeenda benki, tumezungushwa sana. Lakini kutokea changamoto za huyu mheshimiwa tumepata mkopo. Mimi kama mimi nimepata 500,000. Nimeanzia biashara kwa sababu, lakini hazinitoshelezi. Lakini nimesema nitaanzia kwa vile ndio nilichopata. Kwa sababu mimi ni mfanya biashara na kijisehemu changu, kiduka changu. Lakini hapa mwanzo leo hata kusafiri, nimeenda mimi nishaenda Dubai, nishaenda India. Lakini sasa kutokana na hali, changamoto za biashara, mfuko mdogo huo huo huku huku huku, nimekufa biashara. Kwa maana ndio nikawa ninaomba mikopo.
Tumewaita wajasiriamali wote wa jimbo la Mtoni, zaidi ya wananchi 1000 wako hapa katika ukumbi wa Hassan Mwinyi Bububu Skuli kwa ajili ya kuja kupata ABCD, namna gani ya kuweza kusajili vikundi vyao kwa wale ambao hawajasajili, lakini pia namna gani ya kuweza kupata mikopo hii ambayo imetangazwa na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, ili waweze kufaidika na mikopo hiyo, lakini pia waweze kujikwamua na umaskini. Na leo hii tumekutana hapa kupitia ahadi zangu nilizozitoa kipindi cha kampeni nilipokuwa nazungukia mtaa kwa mtaa, nyumba kwa nyumba. Tumepita huko tukatoa ahadi kwamba tutakapomaliza mchakato wa uchaguzi na tutawaita ili tuweze kuangalia namna ya kuwawezesha wajasiriamali hawa waweze kuondokana na umaskini. Kwa hiyo leo ndo nimetimiza ahadi yangu kwa hatua ya kwanza kabisa, na leo nashukuru sana wameitikia vizuri, kwa sababu kuna watu zaidi ya 1000 humu ndani. Mimi mwanzo nilitegemea watu kama 800, lakini ukiangalia kuna watu zaidi ya 1200 humu ndani au zaidi. Wanasema kabisa wengine wana muda wa miaka 5, wengine miaka 3. Na hii inatokea saa nyingine kutokana na ule taaluma ile ya ufuatiliaji wa hizo fedha zenyewe, na ndio maana mimi leo nimeanza na hii taaluma hapa ili watu waweze kujua wakitoka hatua hii wanakwenda hatua hii, na wakitoka hatua hii wanakwenda hatua nyingine, mpaka kufanikisha kupata hiyo mikopo. Na hii kwamba nitakuwa nao bega kwa bega kuhakikisha kwamba mikopo hiyo inatoka ndani ya jimbo la Mtoni na wanafaidika kupitia mpango kazi huo wa Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi.